Kuona. Acha nikwambie maneno mawili matatu kwa hiyo maneno. Nimemzaa mtoto wa kwanza, mchawi akamuua. Mtoto wa pili mchawi akamuua. Mtoto wa tatu mchawi akamuua. Mnanielewa? Shetani akapanga, akaona hapa hajaumia vizuri. Akaleta nyama ya mtu, kitovu cha mtu akaweka kwenye chakula. Nikala, tumbo ikaanza nivimba. Tumbo ilipovimba, shetani akasema hapa nimemuweza, hapa ni kufa tu. Na mimi sikumwacha Mungu. Sikuenda kushoto wala kuume. Mimi nilikuwa mwimbaji kuanzia nikiwa miaka 8 mpaka hivi. Uimbaji wangu ukawa naongea na Mungu. Haiwezekana Yesu akafa kwa sababu ya mchawi na alikutumikia. Tumbo ilivimba, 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 ikavimba. Watu wakawa wananiacha ndani, wanatoka, wanaenda, wanarudi, nikiwa hapo siamki. Mbingu zikaza zikanitembelea usiku, nikaona mtu anakuja ananigusa tumbo. Tumbo imevimba, imevimba na kitu kikatoka tumboni, nyama ikatoka tumboni, ikafunga choo kubwa na choo ndogo. Sipati choo mwaka mzima. Tumbo inavimba na upati choo, na nyama ya mtumbo iko nje. Uvisikie navyokuongelelea, lakini usivione. Hii uso wangu utakuwa kazee ka miaka 100 na vitu. Ukiniona njiani watu wanasema huyu aliyeloga huyu mzee hana akili. Kwa nini alipoteza uchawi wake kwa kazee kama anahaka? Mwili inakuwa mzee. Unachezeka na mwili haujauona. Nawaambiaka wamama mnaojikwatua mnakuwa kama pepo. Endeleeni, mwili haujauuma. Mwili haujauuma kweli. Mwili kukuuma utaona kila kitu ni mbali, utapambana na Yesu tu. Unamkuta mtu anajikwatua na mkuta njiani, hii ni chini. Mungu atusamehe. Tunapaswa kukuwa tunajua Mungu anataka nini kwetu. Tuliumbwa kwa namna moja tufanye mapenzi ya Mungu. Tuliumbwa tumtumikie Mungu, hatukuumbwa mambo mengine. Mimi naambiaka wanawake hivi, kama wanaume watakosa mbingu, maana mwanamke hataingiaka paradiso. Juu mwanaume hajawahi jichanganya. Mwanaume ana hali yake ile ile. Mshaona mwanaume anavala kitenge? Mshaona mwanaume anavala gauni? Wa kuvala gauni ni wale wale mnaowajua, wale wa hivi. Si mnawajua? Lakini mwanaume aliyookoka ndio wao na masuti zao na suruali zao. Lakini wanawake mara wabadilike kama kinyongo, wavale masuruali. Hautapendeza. Mara uende chukue nywele za bandia. Mtu aliyefariki nywele zake wanaleta sokoni. Mzungu alifariki na nywele wakazikata. Ile mila ya wazungu wakusa nayo unabandika kichwani. Unabeba na mapepo ya mfu kichwani. Nielewe mwili wake. Mungu aturehemu. Hivi ninaeleweka? Mbona ninapoongea unakasirika kasirika? Mimi si mchawi. Unajua wewe hukuniita kazini. Sawa? Haunilishaki. Sasa utanikasirika utanibeba wapi? Amen. Haujui nalala wapi na naamuka wapi. Kama mtu kanaishi miaka 26 tumbo iko wazi, hapa pako wazi. Ni kila chakula natoka mpaka muda kama mtu akafi, nitakakasirikia tu. Kasikia Mungu aliyeniweka hivi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kichwa cha neno cha leo, kukuonya kukusikia sauti ya Mungu kuliko kusikia sauti za watu. Kusikia sauti ya Mungu, hata mchungaji wako hautasikia sauti yake, hata mama yako hautasikia sauti yake, hata mume wako, hata mke wako. Sikiliza sauti ya Mungu na utakuwa vizuri. Acha watu, tembea na sauti ya Mungu. Biblia inasemaje mtumishi?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndiyo. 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 Utakaposikia sauti ya Mungu na Tukaolewa, tukazaa, tukalogwa. Katika kulogwa Mungu, katika matatizo ya kidogo, Mungu ananiambia mwanangu, siwezi nikakutumia katika kazi za injili na wewe huko msomo. Uniulize ulisomaje Recho? Niulize Recho, sasa utasomaje? Ndio nikwambie kama utakaposikiliza sauti ya Mungu na kufuata maagizo ya Mungu atakutukuza katika mataifa. Sikiliza Mungu anaongea nini kwako, achana na watu wanaongea. Achana na watu wanakusema, sikiliza Mungu anaongea nini. Nilipolala Mungu ananiambia 2001, Mungu ananiambia mwanangu, nataka usome. Kawa nalala usiku, malaika anakuja kunifundisha kusoma. Mimi sikuchukui mashule. Hivi ninaeleweka ninavyowaambia? Wewe mwenyewe unashika Mungu vibaya, wakikuona unakasirika, unavimba, vimba ukasirike, kwazika, tutakuzika, tutakunywa uji. Hey, wakikuona njia tunayokufundisha ni njia ya kukusaidia kiroho. Sasa neno la Mungu linaendelea kusema je, mtumishi hapo chini?
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Utakaposikia hii sauti na kuitii, sasa baraka zenyewe nitakutumia wewe mwanangu kipenzi, zitakuwa juu yako. Ndio hizi sasa zote. Mungu atusaidie. Hivi Mungu alikuwa anaongea kwa hii Biblia hapa. Nani anaweza kanisaidia katika watu wangapi? Niite mtu mmoja. Ule kijana mwana shika mkono hapo anaangalia ukuta. Huyo hapo. Wewe njoo hapo unijibu. Wewe unaanza nionyesha shetani na bado tuko kwenye ibada. Njoo hapa rafiki yangu unijibu. Njoo simama tu. Simama hapo. Wewe wamekwambia utakuwa mwangalizi wa nani kule. Hapo utakuwa unakuwa mtumishi. Njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesoma kile kitabu, si umekiona na wewe? Tumesoma kitabu gani? Panasema.